Beautiful day in the building baby, karibu sana msikilizaji, na popote pale unapotegea sauti hii, basi kwa hakika unakuwa unapata madini makali kutoka hapa Save Talent, na ninayekusogezea stori hii ni mimi Kinda for the Voice Master. Utakuwa nami kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, tukiwa tunapiga stori mbalimbali kupitia Save Talent. Lakini pia na kuendelea kukumbusha ni kwamba kama huja subscribe, basi hakikisha unabofya kitufe kilichoandikwa subscribe, na kwa hakika utakuwa unapata mavitu matamu matamu kabisa kutokea hapa Save Talent. Bana, mimi nakwambia kipaji kina.
Tatu duniani, bilionea Elon Musk amereveal ama ametuonesha sehemu ambayo yeye huwa anaishi.
Mm. Okay.
So pengine ukimsikia Elon Musk, ukiangalia tweets zake, ukimwangalia jamaa na alivyo tajiri Mnyamwezi, unaweza ukaimagine kwamba Elon anaishi kwenye nyumba fulani ya kifahari sana.
Yeah.
Basi unaambiwa Elon anaishi kwenye nyumba ambayo imenunuliwa takriban milioni 100 za Kitanzania. Umeona eh?
Mbona kama hela ndogo sana kwa
Hela ndogo sana, yaani kibongobongo unanunua nyumba Tegeta, kwa hapa Dar es Salaam unanunua Mbagala, ndo bei hizo.
eh. Da.
Umeona, milioni 100 hivi fulani. Na ukiangalia hiyo nyumba, zimetoka picha za nyumba hiyo, ni nyumba tu ambayo ni studio, yani ni studio apartment fulani, ni ka studio house ambapo pembeni upande wa kushoto kuna kajiko, upande wa kulia hakuna mlango wala chumba, upande wa kulia kuna kitanda, alafu kuna kimeza kina separate kitanda na sebule, alafu shughuli yake imeisha.
Mm. Mm. Mm.
Ni kama ka container tu fulani hivi kako kamezungushwa kajinani hapo mbele, shughuli yake imeisha. Anasema mwenyewe Elon Musk kwamba ana enjoy kukaa humo kuliko kukaa kwenye majumba ya kifahari, kwa sababu anajisikia comfortable sana akikaa sehemu kama hiyo.
Mm. Yeah. Tu.
Umeona? Kwa hiyo utajiri kumbe sio jambo lote.
Eh, so hiyo.
Sometimes unaweza ukawa tajiri, lakini at the end of the day, yani ili kucreate ukataka tu uende ukakae
Eh, kabisa. Na ukifuatilia hata madoni wengi, yani madoni wengi, yani wanaishi low key sana.
wanaishi low key. Alafu pia ukiangalia, ukiachana na hizi mambo za nyumba, hata nguo, watu matajiri wengi wanavaga nguo zile zile.
Kabisa.
Hicho kitu yani, mfano Mark Zuckerberg, umeona eh?
Eh.
Anavaga t-shirt ya grey na jeans na sneakers, alafu anavaa na sweta jeusi.
Basi shughuli imeisha.
Kabati lake lina nguo hiyo tu, alafu yani suti akivaa ni ameenda kwenye shughuli fulani na ni ya rangi
Sema sasa una eh, moko tu.
shughuli imeisha. Tunao sasa, mimi masikini sasa, wewe mimi nipate hela, mimi nisiende kutafuta nyumba, angalau kanyumba ka milioni 500 nikajenge hapo faster faster, jamani eh.
Ah, bwana. Eh, noma sana.
Na nyumba yenyewe ya Elon Musk ukiangalia unaona kama kiko. Alafu pia ukiangalia, ukiachana na hizi mambo za nyumba, hata nguo, watu matajiri wengi wanavaga nguo zile zile.
Kabisa.
Hicho kitu yani, mfano Mark Zuckerberg, umeona eh?
Eh,
Anavaga t-shirt ya grey na jeans na sneakers, alafu anavaa na sweta jeusi.
basi shughuli imeisha.
Kabati lake lina nguo hiyo tu, alafu yani suti akivaa ni ameenda kwenye shughuli fulani na ni ya rangi
Sema sasa una eh, moko tu.
shughuli imeisha. Tunao sasa, mimi masikini sasa, wewe mimi nipate hela, mimi nisiende kutafuta nyumba, angalau kanyumba ka milioni 500 nikajenge hapo faster faster, jamani eh.
Ah, bwana. Eh, noma sana.
Na nyumba yenyewe.